Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo Geita oye! Sherehe safi. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza watu wa Geita. Mlipofikia sio haba, mmefanya kazi kweli kweli. Hebu tujipige makofi kwanza. Nilipokuja, nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Gabriel Robert, kama sijakosea, aliniambia, mzee, tumesikia kwamba una ujio wako wa kuja. Je, utakuja? Nikamwambia nitakuja bwana. Haya, ubarikiwe. Hii ndio Tanzania ya viwanda. Haya, mjitokeze na wengine. Lakini leo nimekuja peke yangu, sijaja na mama yenu. Lakini mmenihendo vizuri kweli kweli, watu wa Geita. Sio kwa mengine jamani, mmenikaribisha vizuri nami nafurahi. Nilikuwa Marekani nikasema lazima nipate ndege moja kwa moja kwenda Geita na nimeweza kufika. Kwa hiyo mlichofanya sio haba, na Mwenyezi Mungu atawalipa. Tanzania viwanda ndio Tanzania tunaotakiwa kuijadili, upende usipende. Sasa kwa kipindi kwa huyu usijaribu, cha huyu mzee usijaribu, maanake unaweza ukaumia wewe kabla ya yeye. Amechagua viongozi shupavu, mawaziri ambao wanaojielewa. Juzi juzi hapa kuna watu wameaga kibarua, uongo? Ni kwa sababu ya kuweza kwamba anaguswa na maendeleo. Naomba niwashukuru sana, sio mzungumzaji sana, tukiwa tuna stafu namna hii hatutaki kuzungumza, unaweza kusema kwamba unajipigia chapuo urudi kwa mara nyingine. Sipo kwa ajili ya hayo, nimekuja kuungana nyinyi ili tuseme kwamba tunaweza kuiendeleza Tanzania yetu. Na vile vile wahenga wao wanasema kizuri kula na mwenzio. Kwa hiyo ulipo hapo nafikiri ushamfahamu mwenzio nani. Msitake niongee. Najua kila mtu amekuja hapa kwa siku ya furaha. Waingereza wanasema anything can happen, you never know. Kwa hiyo nimwachie nyie vijana, sisi wazee tuache na Mheshimiwa Makongoro pale, tunajua jinsi gani ya kuweza kufanya vitu hivi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Geita oye! Geita safi! Nawashukuru na vijana wangu Pima na wengine kwa kuweza kuniita, nikamwambia mzee, nitakuja tuweze kujadili mustakabali wa taifa.